Ukaenda, usitaki litokee balaa lingine.
Sasa ndo umefanya nini?
Nimekwambia una uwezo wa kuenda, isije ikatokea tatizo lingine.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Sasa hizi.
Salama.
Samahani shemeji. Mwakatobe nimemkuta?
Huyo mtu asa hivi kawadimu sana kushinda nyumbani. Yaani sasa hivi kama mtu wa kuingia na kutoka tu.
Basi sawa. Nilikuja nilikuwa na mazungumzo naye. Kwa kuwa sikumfika, hacha niondoke. Nitazungumza naye siku nyingine.
Hamna, unaweza ukamsubiri. Labda ukabahatika akarudi.
Si mkaaji mimi shemeji yangu. Utamfikishia tu ujumbe kwamba mdogo wake Pashambe alikuja hapa. Na ukimwambia hivyo ataelewa tu mwenyewe. Vipi kuhusu huyo? Mbona namuona kama hayuko sawa?
Yaani wewe acha tu. Maana ni mazito. Kabla hajakata kauli alituambia kama kapigwa na zungu hivi. Kwa jinsi ya maelezo yake alivyoelekeza, kasema amekutana na mtu ambaye anafanana kabisa na yeye, na mbaya zaidi kampa hadi vitisho. Kwa hiyo tunamsubiri siku akiweza kuongea atuelekeze vizuri.
Kwa kweli pole yake. Uguza salama shemeji yangu. Acha mimi niondoke.
Aya, karibu.
Sawa. Utamfikishia basi ujumbe wangu.
Aya.
Vipi ndugu yangu, mbona kama hauko sawa?
Shedafa, hivi ni wewe ndio kunifanyia vitu vya kijinga kama ambavyo umefanya? Hali ya kuwa unajua kabisa mimi na wewe jambo letu lilikuwa ni moja. Wewe una akili kweli? Uko sawa?
Mayele, mimi hapo sijajua unazungumzia kitu gani. Labda uniweke wazi. Kitu gani ambacho wewe unakizungumzia? Kwa sababu mpaka dakika hii naona unanifokea tu, sijui kinachokufanya unifokee ni nini. Hebu weka wazi basi nijue nimekosea wapi.
Da, mwanangu wewe mnafiki sana wewe. Wewe snitch.
Mimi leo nimekuwa mnafiki? Haya, niambie, unafiki wangu nini? Kitu gani ambacho wewe nimekunafikia? Kitu gani ambacho wewe nimekusnitch?
Katika watu sumu ni wewe Shedafa. Wewe unipendi mimi.
Mayele, mimi naona wewe hauko sawa. Na kama hauko sawa, tafuta namna nzuri ya kujiweka sawa.
Isifikie hatua tu ukachukulia kama unaniweza. Kwa sababu sioni sababu ya wewe kunifokea fokea. Hebu kaa kwa kutulia bwana, tutagombana. Unasemaje mimi sikupende? Kwani wewe demu wangu? Yaani wewe demu wangu mpaka nikupende? Na kuuliza kama mtoto wa kiume, nilichokunafikia ni nini? Nilichokusnitch ni nini? Ongea, hutaki. Wewe unataka nini babu?
Shedafa, tutaonyeshana kati yangu mimi na wewe. Nitakuja kukufanyia kitu ambacho utakuja kuamini katika maisha yako. Utajua nani mjanja. Puzi.
Tutaoneshana. Ukachanganikiwa huyu eh?
Kaka, swala lako ulilonituma nimelifanyia kazi kidogo. Leo nimebahatika kwenda kwa Mwakatobe, lakini sikumkuta. Nikamkuta mke wake na yule mdogo wake yeye akiwa anaumwa. Kwa sikuweza kuongea naye chochote kile kilichonipeleka pale. Si kwamba nimeshindwa kufanya kazi yako ulionituma, na kwa kuwa nilikuahidi kwamba nitaifanya vizuri kazi na kuhakikisha kumleta paka yako. Kuwa na subira. Sihitaji kuendeleza fujo au kuzidi kuongea maneno mengi hapa kijijini. Sikushindwa. Nikimpata Mwakatobe, nikizungumza naye, kama nitashindwa nitarudi hapa na kukuambia tena.
Usijali kwenye hilo. Kikubwa zaidi kazi nilokutuma ikamilike. Kwa ondoa hofu.
Sawa kaka, nimekuelewa. Vipi kuhusu shemeji? Ametoka mara moja au yuko ndani?
Ya shemeji yako nimemwagiza akaniletee miti shamba. Kuna kazi kidogo nitaka niifanye. Ila yupo.
Kweli mwasili haachi jadi zake. Acha niondoke kaka.
Binti, leo tunaianza kazi yetu. Wewe una nuksi, una balaa, una mikosi, ndio maana ufanikiwi. Umekuja unataka ufanikiwe mambo yako, kila unalofanya haliendi. Na leo tunamtoa, ninamwamsha huyu jini, ninamtoa. Wakulu, wakulu ngwa, binti katupiwa jini. Wakulu tunamwamsha huyu jini, tunamtoa. Niamshe ibilisi, anakuja jini. Niamshe shetani, niamshe ibilisi, niamshe shetani, niamshe ibilisi, mama, niamshe ibilisi, niamshe shetani, niamshe ibilisi, niamshe shetani, niamshe ibilisi, niamshe shetani, niamshe ibilisi, mama, niamshe shetani, niamshe ibilisi. Njoo taratibu, usimsumbue kiti. Niamshe ibilisi, niamshe shetani, niamshe ibilisi, niamshe shetani, niamshe ibilisi, niamshe shetani, mama. Timua vumbi, timua, timua vumbi, timua, timua vumbi, timua, makata tafua, timua vumbi, timua, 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 timua vumbi, timua. Umefuata nini kwenye mwili huu? Unaitwa nani wewe?
Mimi Maimuna.
Umefuata nini kwenye mwili huu wewe Maimuna?
Nimetumwa kuja kumfelisha mambo yake.
Chefu, yani unatumwa ili uje kumfelisha mtu na wewe unakubali tu. Sasa mimi ndo mganga Mwakatobe, nimepewa mamlaka ya kufukuza majini wote. Wewe unatoka kwenye huu mwili. Chomoka kwenye huu mwili.
Sitaki, nakwambia.
Utaki? Utaki kuchomoka?
Sitaki, sitaki.
Utaki? Ngoja. Toka, chomoka, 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 ondoka, ondoka, ondoka. Hey! Vipi binti? Unajisikiaje?
Jisikia vizuri.
Mwili unausikiaje? Mwepesi?
Ndio.
Hapo jini limetoka. Wewe umetupiwa jini Maimuna. Jini hili lenye nuksi na balaa linataka usifanikiwe, lakini limetoka kwenye mwili wako. Kuanzia sasa kila kitu kiko sawa sawa. Inabidi nikufungue. Una vifungo, unatakiwa ufunguliwe vifungo. Umeliona ili kufuli hapa, unafungua vifungo vyako. Kamata, kamata, usiogope. Hilo kufuli unalifungua hivyo, ndo vifungo vyako unavifungua. Fungua. Fungua vizuri. Hapo umefungua vifungo vyako. Kuanzia sasa huna vifungo vyovyote. Haya, tupa mbele yako hilo kufuli, tupa mbele. Sasa umeyaona haya maji kwenye ndoo, inabidi ukaoge, utoe nuksi, balaa na mikosi. Haya maji, kisha nitakupa kinga ili wasikusumbue, sawa? Haya, nenda kaoge, kaoge, nenda, nenda kaoge, kaoge, we mwana kaoge, kaoge, nenda kaoge, kaoge, we mama kaoge, kaoge, we mama kaoge.
Sasa Bwana Shau, mimi ninachotaka kukijua, ili zoezi wakati unalifanya haja kuona mtu yoyote?
Na uhakika. Kwa sababu nilivyoenda pale niliangalia kote, hakunaona mtu wowote. Ndo nikaamua kwanza kufanya lile jambo lako.
Sawa. Kwanza kabisa mimi nikupongeze. Kwa sababu hiyo kazi hiyo hiyo ambayo wewe umefanikisha kuifanya, mimi unavyoniona na ujanja wangu wote na akili yangu yote nilishindwa kuifanya kwa kumwogopa yule bwana. Lakini wewe mpaka umeweza, maana yake wewe mtu. Yaani wewe dole. Sasa mimi nafikiri kwa kazi ulionifanyia nikikuacha hivi hivi kuna uwezekano mkubwa hata Mungu asinipe baraka zake. Nimebakiwa na hii hela, shika hii. Sasa hii wewe nenda kaombe change. Chukua 5,000 na mimi nibakiwe na 5,000 kwa sababu hiyo ndio hela pekee ambayo ndio nayo mfukoni mwangu. Hiyo ni kama malipo kidogo tu kuhusiana na hii ambacho umefanyaje? Umekifanya. Ila mimi nakuhakikishia nitakupa kizuri zaidi kama hii kazi ikienda vizuri. Umeelewa vizuri? Na wakati unapita pale, jaribu kuangalia maendeleo yake yapoje, ili ukirudi hapa uwe na majibu kamili. Kama ukimkuta bado yuko mahututi, basi hapo dawa inafanya kazi. Ila kama ukimkuta sijui namna gani vipi, tutakuwa tumeyatimba.
Basi sawa, ngoja nikaombe change kisha nitapitia.
Hapo. Nyama. So leo atajua ajue. Yaani kabla sisi hatujaheshimu heshima, ataanza kuiheshimu yeye.
Mume wangu, shida nini? Na mbona ugonjwa ni ghafla sana? Mbona sikuelewi mume wangu? Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa chochote baba? Hebu niambie nini shida? Mume wangu, kwani huwezi kuongea? Hebu niambie basi.
Hebu fanya vitendo ambavyo nimekuelekeza. Nisaidie maji ya kunywa.
Upo sawa?
Niko sawa, na ndio maana nimekuambia nisaidie maji ya kunywa.
Paka wangu wa thamani nifananishe na nini? Chonde majirani, sitaki shida na ninyi. Atafanye kosa gani? Bora mniambie, kuliko kumwingia mwilini, tanzisha vita na mie. Paka wangu, jamani, paka wangu, paka wangu,
Hey.
Paka wangu.
Njoo hapa. Njoo. Nini kimekuleta tena hapa?
Hmm?
Au ulikuwa unachungulia nini pale?
Pale.
Nikuulize kitu.
Mm.
Hivi ni nani aliyekutuma uje kunifanyia mimi mazingira ya ajabu? Nakuuliza wewe, ni nani aliyekutuma uje kunifanyia mazingira ya ajabu? Ongea ukweli kwa ajili ya usalama wako.
Shedafa.
Shedafa?